Tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya wadudu wamevamia miti. Miti hiyo kwa lugha ya kienyeji wanaita omsasa. Kwa hiyo tumekuja, tumefika kule, bahati nzuri wadudu tumewakuta, na tofauti na taarifa tuliyokuwa nayo awali kwamba wao walikuwa wanakula mti wa omsasa peke yake. Sasa baada ya msasa kuisha, sasa hivi wameingia mpaka kwenye miti mingine. Mti wa kwanza kuona kuna mti huku wanaitwa omlinzi na wenyewe umeliwa, lakini kuna lantana kamara ameliwa, imetoka hapo imeingia mpaka kwenye paini, kwenye mazao ya chakula, kwenye marage, kwenye soya, kote huku tumeona. Sasa sio jambo dogo, maana yake inapomaliza spishi au aina ya mmea inayokuwepo inaweza kuhamia mmea mwingine. Kwa hiyo tulichokifanya, tumewakusanya, tutaenda kuwalea ili tuweze kufikia mwisho kuweza kujua ni mdudu wa aina gani. Baada ya kuwa tumeshajua jina, basi ni rahisi kujua dawa gani ya kuweza kumdhibiti. Tunataka kutumia dawa ya viwavijeshi maarufu ambayo katika kutoka kwenye kampuni ya Bonafos, lakini dawa yenyewe inaitwa Profenofos. Sasa tunataka tufanye jaribio moja tu hapa, tuone baada ya kutumia hiyo dawa Profenofos, tuone itaweza kuwaua au namna gani. Huu ni majani ya mti wa omsasa ambao ndio ulikuwa mti wa kwanza kabisa kuanza kushambuliwa na hawa wadudu. Kwa hiyo tuliweka haya majani, tukamweka huyo mdudu ili aendelee na kula kama alivyozoea, lakini hapa hapa ndo tumepiga hii dawa ambayo nimeitamka ili kuangalia kwa muda, baada ya muda fulani tuone huyo mdudu ataendelea kuwepo au atakuwa amekufa. Kwa jaribio fupi tulilofanya, na kama ulivyosema zaidi ya nusu ya wadudu wameshakufa, basi tunaruhusu mkulima au mwananchi aendelee kutumia dawa hii ili iweze kumsaidia kuendelea kuua wadudu hawa tukiwa tunaendelea kufanya kazi kubwa zaidi.